Kwa majina mimi naitwa Nuru Maro, ni wakili na nafanya kazi na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, yani THRDC. Leo tarehe 3 mwezi Mei 2023 tunaadhimisha miaka 30 ya uhuru wa vyombo vya habari na tunaungana na dunia nzima katika kuadhimisha siku hii muhimu sana, na kauli mbiu ya mwaka huu inatuambia kwamba uhuru wa kujieleza ndio msingi wa haki zingine zote za binadamu, kwa sababu bila kujieleza, bila kudai haki yako, bila kupata taarifa, bila kuweza kusema kile ambacho unakidhamiria, hatuwezi kutetea na kulinda haki zingine za binadamu. Kwa Tanzania mwaka huu tumesherehekea miaka hii 30 ya uhuru wa vyombo vya habari katika shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikiadhimishwa mjini Unguja kuanzia tarehe 1 mwezi huu Mei mpaka leo ambapo ni kilele cha maadhimisho haya, na mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa serikali ya Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, na watetezi wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na wadau mbalimbali katika uhuru wa kulinda uhuru wa vyombo vya habari wamekutana kama njia ya kuhamasisha, kutetea, kuimarisha na kulinda uhaki ya kujieleza, lakini vile vile uhuru wa vyombo vya habari. Sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunayo maoni machache kwa wadau wanaofanya kazi katika eneo hili, kwa maana ya kwamba uhuru wa vyombo vya habari, lakini vile vile kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu tunaamini wao ndio wenye mamlaka ya kulinda na kutetea haki za binadamu nchini. Nikianza na maoni tulionayo kwa mashirika ya haki za binadamu na yale yanayofanya kazi katika eneo hili la habari, lakini vile vile pamoja na wadau wengine, tunatoa mapendekezo katika miradi yetu tunaoitekeleza, basi tuwe na miradi ya kutoa mafunzo kwa wanahabari, lakini vile vile kwa wamiliki wa vyombo vya habari, kwa sababu hawa ndio wanakuwa daraja la sisi kupata habari na kati ya wananchi, kati ya serikali na wadau wengine. Kama tunavyojua sasa hivi tunaona dunia inabadilika, inaenda kidigitali, basi inabidi kujikumbusha na kufanya mafunzo ambayo yatawapa waandishi wetu weledi wa kufanya kazi zao vizuri na tuweze kupata taarifa ambazo ni sahihi, ili kwa pamoja tuweze kuchangia katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Lakini vile vile natoa mapendekezo kwa asasi za kiraia kutetea na kulinda maslahi ya nchi katika kukuza uhuru wa vyombo vya habari na haki za binadamu kuliko kutanguliza matakwa ya wafadhili. Sisi kama Watanzania, kwa wale wadau ambao wana mapenzi mema na Tanzania kwa maendeleo na maslahi mapana ya nchi yetu sisi kama Tanzania, lakini na Watanzania, tuangalie maslahi yetu zaidi kama Watanzania, Tanzania kwanza. Lakini vile vile natoa pendekezo la tatu kwa wadau kuangalia namna kuwekeza katika kuimarisha mitandao ya wadau ikiwemo vyombo vya habari, lakini vile vile vyombo vya usalama ili kuwezesha utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazowakabili wanahabari, kwa sababu bila ulinzi na usalama wanahabari hawawezi kufanya kazi zao vizuri na katika weledi ambao tunahitaji wao wafanye kazi vizuri katika eneo hilo. Lakini vile vile tulipenda kutoa mapendekezo mengine kwa vyombo vya habari vyenyewe, kwa sababu habari hizi zinatoka katika vyombo vya habari. Kwanza tunawaomba wamiliki wa vyombo vya habari na watendaji wote katika vyombo vya habari kuwekeza katika kuendeleza vipaji vile vinavyoibukia vya waandishi wa habari katika vyombo vyao vya habari, kwa sababu changamoto kubwa tunazopata katika tasnia ya habari vile vile ni pamoja na kutokuwa na watu na kuna changamoto ya ubunifu unakosekana. Kwa vile vipaji vinavyoibuka, tuwatengeneze waandishi wa habari wazuri, tutengeneze, tuimarishe vipaji vinavyojitokeza ili waweze kuendelea.
Kutupa habari nzuri tuweze kupata fikra mpya. Lakini vile vile tunaangalia katika masuala ya kidigitali, vijana wanaoibukia sasa hivi wanakuwa wana uelewa mkubwa zaidi na wanakuwa mbele zaidi kuliko wazee wetu wale wa zamani, basi tuweze kukuza hivyo katika vyombo vyetu vya habari. Lakini vile vile nilikuwa natoa mapendekezo la pili kwa vyombo vya habari kuboresha mazingira ya waandishi, ikiwemo ni pamoja na kuwa na mikataba ya ajira na kutoa mishahara kwa wakati. Lakini vile vile tuangalie namna kutoa bima ya afya kwa waandishi wa habari, kwa sababu waandishi wengi wanashindwa kufanya kazi zao vile inavyotakiwa kwa sababu hawana usalama katika mazingira yao ya kazi, kwa maana kwamba hawana mikataba. Na hivyo basi tunatambua wote kwamba mtu unapokuwa huna usalama katika kazi, basi unakuwa hauna usalama katika hata kazi, unakuwa hauna usalama wa maisha yako, na moja kwa moja itakuathiri katika utendaji kazi wako. Lakini vile vile tulipenda kutoa pendekezo lingine kwa vyombo vya habari katika kuzingatia uimarishaji wa sera zile za utekelezaji wa kazi zetu, hasa katika masuala ya jinsia, kwa sababu katika vyombo vya habari waandishi wanawake wamekuwa wakikumbana changamoto nyingi sana, ukiacha hata wanawake na makundi mengine. Kwa tuangalie utekelezaji na uimarishaji wa sera hizi, na ikiwezekana kuanzisha madawati ya jinsia katika vyombo vyetu vya habari ili tuweze kufanya kazi katika mazingira ambayo ni salama kabisa. Lakini vivyo tulikuwa na mapendekezo mengine kwa waandishi wa habari wenyewe. Kwanza kabisa, kama waandishi wa habari, kama tunavyotambua umuhimu wa waandishi wa habari katika haki za binadamu, katika maendeleo ya taifa, katika utekelezaji wa miradi yoyote ile, na katika kuwafikia wananchi, katika utekelezaji hata wa miradi ya serikali, basi tunawaomba waandishi wa habari kuripoti taarifa za maeneo yale ya pembezoni, kwa sababu tumekuwa mara nyingi tunapata taarifa kutoka miji au mijini au majiji, lakini kuna zile taarifa za pembezoni kabisa, na wao ni Watanzania pia, wanakuwa tunakuwa tunashindwa kupata habari zao. Kwa kuwekeza katika kupata taarifa zote ikiwa ni pamoja za pembezoni, ili kutatua changamoto tulizopo katika jamii zetu za kijamii, za kisiasa na za kiuchumi. Lakini vile vile tunawaomba waandishi wa habari kutumia nafasi zao kupaza sauti za wanawake, lakini vile vile na kulinda haki za watoto na usalama wa watoto. Tunaona kwamba katika nchi yetu sasa hivi masuala ya jinsia, masuala ya ulinzi wa watoto imekuwa ni changamoto kubwa sana katika taifa yetu, na sisi wote kama Watanzania, kama waandishi wa habari, mtumie kalamu yenu basi katika kuhabarisha habari hizi kwa weledi, kwa kuzingatia misingi iliyopo, na kwa pamoja wale ambao tunayo majukumu mengine katika utekelezaji wa sheria, basi tuweze kuchukua hatua stahiki ili kutatua changamoto hizi. Lakini vile vile tuna mapendekezo kwa serikali, ukiachana na vyombo vya habari na waandishi wa habari wenyewe. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano tumekwisha wasilisha mapendekezo mengi sana juu ya sera na sheria zinazohusiana na masuala ya uhuru wa kujieleza. Kwa tunaomba serikali yetu kuharakisha mchakato wa sheria, mchakato wa marekebisho ya sheria ya habari ili kuwezesha sasa wataaluma hawa wa habari na vyombo vya habari vyenyewe pamoja na wadau wengine waweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu sheria na sera ndizo zinazotoa miongozo ya utendaji kazi wao, lakini sheria ndizo zinazoweka mazingira ambayo ni salama ya utendaji kazi wetu. Bila sheria madhubuti ambayo inawalinda waandishi wa habari, hatutaweza kuwa na sekta ya habari ambayo ni imara. Kwa tunaiomba sana serikali yetu, mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tuweze kurekebisha sheria hizi ili tuwe na mazingira ambayo ni salama. Lakini vile vile tunatoa mapendekezo kwa serikali kuangalia namna kufuatilia vile vyombo vya habari ambavyo vinasajiliwa vipya, vile vilivyopo, Na kuhakikisha ni kwa namna gani wanalinda maslahi ya waandishi wa habari wanaowafanyia kazi, kuangalia kama wanawapa mikataba, mishahara, ili tuweze kuwalinda waandishi wetu wa habari, kwa sababu waandishi wa habari ndio wanaofanya kazi vizuri. Bila kutengeneza mazingira yao ya kazi yakawa mazuri na wakawa na usalama katika maeneo ya kazi, bado hatutapata habari kama vile ambavyo inahitajika na bado tutakuwa na changamoto katika masuala ya habari. Asanteni.